Zinawasha zaidi ya nyegere na mteka di mamako zaidi ya midundo za segere, full sina kerere, mtemi wacha niendelee, ukipenda nipe gwara kumaanisha haina kwefere, juu zaidi nyendere, so zali linitembele hata kati mimi na shuti cause mimi zaidi ya Pele. Na Israeli mtoa roho chin busy na flow hadi sio ko tozomba po tanisha wakili na kesi mada si run slow oh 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 piga majungu nkutupe store rhymes na washa kamsosi wakanji bai shwanha na wa kashada na wacha dry genha za kigangsta so soft kanainai sio fa hata fana kushuti kisha unadai mimi ni culture culture heras na wapekecha chin kama devo mtoto wa mama kwangu takacha pakacha agecha hii ni mimba ya pacha lepo ni za moto mtoto wa mama unaweza kacha upeo kama dojo na stanza zimeweka kambi skatiki kama mkojo na tishe kanyeti ya zombi unibambi sijijambi kwa skills Miko roller when the range kwa speed utabaki nyuma. Rhyme zangu kama msiba utagua kilio mizedi ya cotton bags kinyono utawashwa sikio. Gang.
Gang. Bana Chin Bees yuko hapa, alikuwa anaweka mambo sawa kidogo, au sio bana? Nataka nikwambie jambo kutoka pale Aznas Printing. Kama taarifa huna basi nikujuze sasa hivi hawa ni wataalamu wa hizi shughuli.
Round bro.
Last time tumekutana hapo ulileta kazi tukazungumza mambo mengi sana.
Yeah, sure.
Baadaye kidogo nikawa sikuoni, nikipita Instagram nikiona wapi zile stories za town na nini.
Yeah.
Sema bana uko Dar es Salaam ama uko wapi Chin Bees?
Yeah, of course nilikuwepo na nilikuwa nimetulia tu ili tuwe consistency katika kazi, tuwe tunaachia kazi katika tuwe tunaachia kazi consistency. So nilikuwa naandaa mavitu, nilikuwa naandaa projects. So tena kuachia projects moja afu unasikilizia mwaka mzima. So projects sasa hivi zipo za kutosha. So nadhani project ya kwanza ndio hiyo pekee imekuja right now, na projects nyingine zipo yani ambazo zipo ready. So kuangalia tu timing na muda gani wa kuzitoa.
Oh yeah.
Yeah.
Ile tunaita Swahili trap.
Yep.
Tunaposema Swahili trap sasa hivi vijana wanafanya sana. Kuna wakati ulikuwa ukikamata ile crown hiyo kwamba bana mimi ndo king mwenyewe.
Yep. Kwa nani anafanya trap bongo?
Ina maana hakuna ama hujaona?
Unaweza ukanitajia tu msanii wa trap bongo, afu then tukajua je anafanya trap au ana rap.
Sasa hivi kuna drill. So trap imekuwa kama kitu fulani kama imepitwa na wakati hivi.
Sasa imekuwa kidogo kwa sababu hakuna mtu ameshaifanya proper. Mimi nilikaa kimya na kuna comments nyingi bana, umekaa kimya muziki wa trap sasa hivi ufanye vizuri and all that. Because hakuna mtu anaofanya perfect, na kuna sometimes watu wanaweza wakadiss au wakahate kwa sababu hawawezi kuufanya. Unajua mtu anaweza akadiss oh trap hivi trap vile cause hawajui kuufanya, hawana material ya kuweka kwenye trap music, hawako musical. Trap sio kama simple kama mtu anavyoiongelea tu kwamba okay imekuja drill trap nani kafanya prop. Nobody bro. End of the day utazidi kuzungumzia tu track kama na Sebenza na Kababaye Pepeta. Yani utacompare utafanyaje, lakini all in all hizo ndo track ambazo hata ukiangalia kuna watu wamenufaika wametoka kwenye hiyo track. Na mtajaga kila siku Fik Fameica. Fik Fameica Uganda ni msanii mkubwa, ametoka kupitia Pepeta. Hiyo inaonyesha ni influence gani ya trap music imefanyika kwenye industry. Umeona? Kuna mtu anaitwa VIP Jam amekopi Kababa yeye. Ni track zangu ambazo watu wameenda kuzimba na zimekuwa ni official kama za kwao. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba ina influence vipi watu kwenye hiyo nyanja. So ukija ukiniambia kwamba unafanya trap music afu hakuna hata mtu uliomuinspire, hata mtu kutoka tu hata nchi nyingine kusema labda ame hop up kwenye beat yako, sidhani kama utakuwa umeifanya perfect.
Kwa sababu beat yako ishatumika, au sio?
Umeshanisoma? So no, sio beat yangu ishatumika na pia imempa mtu maisha.
Nakubali.
That's it. Yeah.
Mwaka jana umeumaliza vizuri sana Bo Remix na mwanao William nini, ilikuwa noma sana sana sana.
William Last. Yep.
Hii inatuambia nini kumuhusu Chin Bees?
Hiyo inawaambia kwamba muziki wangu unafanya sehemu kubwa sana vizuri ambazo sehemu nyingine watu hawawezi kuzitilia maanani au kuzitilia ufuatiliaji. Kama William Last aliniDM akaniambia, yo bro, hii ngoma yako inafanya vizuri huku na naipenda, yani naipenda hiyo ball, umeona? Nikamwambia yeah, no worries, unaweza uka jump kwenye track. Kweli akajump kwenye track nini, amefanya kitu kizuri. Na pia nimefanya na pia kuna track zake kama mbili pia tumefanya naye collaboration ambazo ni track zake zote ziko proper. Na hata ukiangalia pia mwaka jana Watu wamefanya ngoma wametoa nyingi, zimepata promotion kubwa, lakini tukizungumzia international collab, mi Bola haijapata promotion kubwa, lakini imepata international collab. That means kwamba ni mziki una cross borders, watu wana feel, na sio kwamba William Last alikopo labda ni mtu ambaye niko naye, no, yani nimejuana naye kupitia mziki, kupitia hiyo Ball, kupitia na Sebenza, hizo ndo favorite track zake. So mziki wangu una cross boundaries, una cross border, na watu wakubwa sana wanaopenda mziki wangu outside, hata inside, yani inside tuna dominate tu. No cap.
Nimesikia hapo ukisema Bola ilikosa promotion tu.
No, yani sikuipromote sana kama mimi nilivyokuwa nahitaji.
Palikuwa na shida gani?
Kutokana kwamba kuna michongo yangu mingine nilikuwa naifuatilia projects, nilikuwa natakiwa ni record EP yangu iwe ready, nitakuwa pia album iwe ready, so ilibidi pia niendelee kufocus na vitu vingi, but ni track ambayo imefanya vizuri sana outside. Ushanisoma? Kama ukiangalia hiyo collab na William Last, hiyo ni collab kubwa kwa sababu William Last sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa pia. Yeah, ni big time artist na ni big time pia comedian, ni mtu fulani ambaye ni multi talented, yani anafanya a lot of stuff.
Yeah.
Yeah.
Niliona pia ulipata collabo kutoka kwa Tony Fem, mkafanya Lonely.
Yeah.
Bila shaka ipo kwenye ni EP yake nafikiri, inaitwa Asante. Hii ndio inaendelea kusema kwamba kama uko chimbo lakini unaendelea kufanya kazi, mziki wako bado unaendelea kukutetea popote ulipo.
No, hizo ni project ambazo zinafanyika, lakini project kama mimi ndo zinatoka hivyo.
Okay.
Like nimeanza na Pekee right now, itakuja kuna Romantika inaweza ikafata au ikafata So Fine au ikatoka EP nzima au ikafata Dance na Mimi. Hizo ni project ambazo zipo au yani zipo tayari ninazo. So anytime, yani kwa sasa hivi nitaachia track back to back cause tulikuwa tunasubiria mwezi na nini, sababu plan yangu ilikuwa niachie Januari, so tumesubiria mwezi, mwezi huu hapo umeshaisha, so we good to go.
Yeah.
Yep.
Leo tunasherekea sikukuu ya Muungano, nafahamu.
Yep.
Unajua chochote kuhusu Muungano?
Yeah, of course. Why not, bro? Si vitu hivyo hivyo tulivyovisoma soma huko mashule.
Si ndio?
Yeah.
Niambie chochote unachojua kuhusu Muungano, chochote.
Ah, muungano tuhudumishe tu yani, kwa sababu end of the day unajua mchanga ndo ule namna gani pale. Kwa hiyo huo mchanga you never know ni kitu gani kilikopo inside, si tuhudumishe tu.
Nakubali mwanangu, nakubali.
Tuhudumishe na tudumu nao.
Oh yeah.
That's it.
Ba tukisikilize pekee ya Chin Bees.
Big tune, big tune imefanyika na L Cams from London, Uingereza.
Yeah.
Big tune, yani tunaweza tukazungumzia ni track of the year. Kwa hiyo mpaka rappers waje wafike hiyo level ya hiyo track up, itabidi wanionyeshe kitu.
Si ndio?
Pekee produced by L Cams. Let's go. Back.